So stay tuned. Alafu
Stay tuned wewe.
what?
Wewe unaniita chimbo na uniulize maana stay tuned ni nini?
Tuned sio tuned.
Ah. Yeah,
Yaani endelee kutazama mpaka mwisho asiache. Wewe ulikuwa una malengo ya kusema nini?
Ndo stay tuned.
Ndio.
Ndo stay tuned.
Ndio. Ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo mtazamaji.
Stay tuned. Endelea kutazama mpaka mazee. Ah, wewe. Hata kama sikupata school basi. Stay tuned.
Kwa hiyo hukupanda school bus, ulikuwa unatembea mguu?
Ah, mimi nimeenda kwa mguu school.
Gari lilikuwa linakuacha au ulikuwa unachelewa kituo cha kwenda kupandia gari?
Alikuwepo gari.
Halikuwepo. Shule gani hiyo Tanzania haina gari?
Labda na nikuulize hivi hapa hivi kuna mtu kwao hamna swimming pool?
Tanzania? Ah, sidhani.
Watakuwa wako serious. Yaani hamna swimming pool nyumbani.
Hawezi wakaa kwako. Unakosaje?
Mnaishije?
Mtaogaje sasa? Ina maana na amenifanyia amani.
Wangeimba hivi. Nadhani wangesikiliza Baba Juice. Bila kupoteza time twenzetu.
Utakuja kujua.
Eti mtu anasema eti sini nilikuwa Kariakoo nimepotea. Unapotea? Kuna mtu anapotea anayeungua uji.
Ukisha kunywa uji pale ndo sauti zinazotoka hapo.
Ukinywa uji pale. Yaani unapotea, yaani unapoteaje? Ni kwamba unapotea kwa maana kwamba unakuwa uelewi. Yaani njia unakuwa njia panda. Unasema hapa ni teme au ni meze. Kuna watu mwisho siku ndo wanatoa sauti.
Unapiga
Mungu atusamehe, lakini it's all about reacting in yeah.
happiness.
It's all about making you happy.
Yeah.
Yeah. So I bet you're enjoying it.
Yeah.
Yeah, kwa ni tatu au tatu hapo tatu.
Mpaka uji bwana.
Au tuchemshe uji.
Tuchemshe uji afu tunapiga ile.
Walimu wa kwaya. Sasa kama unaona wanakwaya wako wanapata shida kupiga sauti kama hizo, tunatoa huduma sisi hapa, tunatoa huduma. Huduma zetu yani ni very affordable. Tunakuletea uji. Umeona? Unawapatia uji kidogo kidogo wanakunywa.
Na uji wetu ni uji bora, uji una pilipili kwa umbali, kachumvi kwa umbali,
Kachumvi kwa umbali. Kachumvi kwa umbali.
sukari ya kutosha, ila hatukuwekei, utachota mwenyewe na utajinunulia mwenyewe au tutawapelekea.
Tutawapelekea.
Tumebadilisha mawazo, maana ni sisi wenyewe tutaleta na sukari kidogo
Yeah. Pate kwa kasukari kidogo na kachumvi kidogo na kapilipili kwa mbali.
na kapilipili kwa umbali.
Kwa mbali.
Kwa mbali
Hapo lazima upige mavitu kama
lazima upige vitu. Oh, tumesahau limao, tutakuwekea na limao nyingi. Kama uli limao usisogee kwenye huo uji.
walimu wa kwaya mtucheki.
Okay, kaki.
All right. Yeah.
Hiyo nini?
Hapa tukavaa shati jeupe na suruali nyeupe, afu kavaa na koti kama la cream hivi.
Sasa angalia, kiatu cheupe, suruali nyeupe, shati nyeupe, koti jeupe na meno meupe.
Kiatu hiyo ni suti.
Ni nini?
Ah, shirt nani hii shati ni cream sio jeupe.
Shati jeupe, koti ndo cream.
Koti cream, mengine yote meupe.
Hapa lazima tuseme suti kwa sababu hii sofa ni cream.
Kwani maana ya suti ni nini? Suti ni nini?
Ah, suti si mazingira haya yote. Yaani kilichoharibu hapa.
Suti ni watu wa mazingira. Kuna kitu nyingine imeongezwa hapa kwenye kada yenu ya mazingira. Mnaosomea mazingira. Suti ni mazingira haya yote. Jamaa hapa amefanya.
Huyu bwana mimi amenishangaza
Hivi uweze ukaimba nyimbo ya gospel bila kufanya?
Kwa nini? Amna, hiyo ni vile umeimba sana, alafu upepo ukao yaani mikono imeweka beria, upepo haupenyi ndani. Kwa hiyo unapopanua mikono, upepo unaingia kwa kasi.
Mgeukie jirani yako mwambie upepo unaingia kwa kasi.
Unaona? Upepo Unaona? Upepo unaingia kwa kasi. Sasa upepo
Sema hivi wewe na huo mwili upepo utakusukuma uingie kwa kasi kweli?
haunisukumi ila utaingia. Unaingia. Hauingii, unapita. Unapita kwa kasi. Utawezaje kuingia? Hamna tundu. Upepo unapita kwa kasi. Na hapo ndipo tunapata burudiko sasa.
Miba labda.
Yeah.
Ya miba, miti ya miba pekee ndio inaweza ikastahimili jangwa.
Sawa, lakini ni mti. Kwa hiyo hawezi akaegama miba itamtu.
Kwenye mti wa miba.
Ah, sasa si ndo anatafuta alternative?
Lakini hapa sasa nijapopita kwenye bonde la mauti sitaogopa.
Sio alternative, yani njia. Tungeona hilo bonde.
Si ndio hili bonde la mauti uliona? Uone kuna nini?
Sasa na gari lipo, si kama mauti akija anaingia kwenye gari anaua kubwa. Au ili gari lingeondoka.
Mauti asijakaja. Akaamsha na gari.
Anakimbia tu.
Sasa bora nini? Bora aje akuamshe na wewe au aamshe na gari?
Amsha na mimi.
Yaani aondoke akuchukue wewe au achukue gari.
Ah, sasa ukiwa na gari si unamkimbia? Mshukuru na sauti hiyo, kwa kweli anaonekana kwa kweli.
Sauti anayo.
Hatachoka. Why?
Utaamsha sisimizi waliolala.
Ah, naimba vizuri kiasi kwamba na uwezo.
Wewe, sauti yako inarudisha nyoka pangoni. Haimtoi.
Kwa hiyo hao nyoka wanakuwa washatolewa na mtu, si ndivyo? Ehe. Ina maana nawatoa mwenyewe na nawarudisha.
Kama jamaa hapa huyu jamaa tukiplay hapa sauti yake, nyoka wanatoka wao wenyewe pangoni. Ukiimba tu wanarudi.
Ulishawahi kuona ameimba wimbo au ulishawahi kuplay wimbo huu kwenye nyoka na wakatoka? Yaani ulishaenda na huu wimbo kwenye pango la nyoka ukaplay wakaja? Kaki.
Umeona? Afanye. Kwa sifa nyimbo ya gospel kwanza lazima iwe. Unauangalia mkono. Alafu unaangalia juu. Unaangalia juu.
Unafanya connection gani hapo? Yaani connection gani ya mkono na juu?
Uumbaji.
Ehe. Na juu muumbaji.
Muumbaji.
Amekufanyia nini? Amani.
Amani.
Mbona unalia?
Yaani sina amani. Mpaka nakuwa nashindwa kuzungumza. Najikuta tu
Hakika ukiusilia.
nalia machozi.
Hapana. Ya, no, basi.
Eti nalia machozi. Hivi kwani unaweza ukawa unalia nini? Unaweza ukawa unalia juice. Unao ni uzee wa kazi.
Au maji maji ya machoni
Unao ni uzee wa kazi.
kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti yangu leo haiko vizuri. Nitaimba kwa msaada wa Bwana.
Hawa watu kanisani wanaokuja wanaanza kutuambia wataimba kwa
Wale wanaanza excuse.
hao ndio mapepo, hao ndio ushindwe.
Nitaimba kwa sauti yangu haiko vizuri sana.
Ushindwe. Wewe ni pepo, ushindwe.
Nitaimba anakemea sauti isitoke vibaya. Wewe.
Ni zangu zake.
Wewe yangu. Rudia.
Oh, okay.
Tunaongeza key, tunapanda key.
All right.
Panda key, tunaenda B flat. B flat. C, tunaenda D.
Au kisha F sharp.
F sharp. Yaani ni F7 sharp.
Okay.
Haya. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani.
Amani oh kaondoa huzuni zangu fanyi ama.
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia
Mbona anaona sauti haikai kwako?
amani.
Ani.
Amani.
Kumbe ndio msaada wa Bwana unaimba kai.
Wewe
Unatisha kama nini?
kama
Unatisha sana.
sijawahi. Wewe kuna wimbo hivyo. Mtu aliimba.
Na huu sio wimbo mbaya kuliko nyimbo mbaya zote duniani. Huu ni wimbo wa kawaida tu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mmoja kati ya waliohudhuria show ya nyimbo mbaya kuliko nyimbo zote duniani. Na huu wimbo haumo kati ya hizo nyimbo mbaya duniani. Lakini bado kwako umeuona si kitu.
Unajua kuna watu wanataka kila anachokisema kiwe kwenye matendo. Amebadilisha.
Huyu Yesu.
Oh, isiende hivi. Kwani oh, huyu Yesu.
Wengine watafanya hivyo. Oh, huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Sasa amani sio ataifanyaje?
Amekupa furaha.
Amenipa furaha,
Amekufanyia.
kanifanyia amani.
Oh, amanyanile.
Swasi level mambo yako.
Angekuwepo hapo angetumika vizuri. Wewe unaonaje kama next time tukimshauri huyu jamaa atafute mtu wa vitendo?
Hawa jamaa watafanya vizuri sana.
Alafu kuna jambo moja nitaka nikuulize. Ila nitajaribu kuficha hii siri wengine wasisikie.
Shusha volume.
Hivi ni kwa nini hawa waimbaji wengi bunge tunapoangalia tunaonaga kale kama mtu kanafanya fanya hivi, ila hakuna wimbo unaofanyaga.
Afu kuna haja.
Hawa ni wabaguzi wa walemavu eti, hasa walemavu wa masikio.
Ila sasa hivi kuna churches naona wanafanya.
Wabaguzi wote hawaendi mbinguni. Kwa hiyo hawa waimbaji wote mbingu wataisikia kwenye redio. Usimwambie mtu. Okay?
Nakwambia wewe tu. Simwambie mtu mwingine.
Hii siri yetu sisi hawa. Haiwezekani.
Siri yetu sisi hawa wawili. Kuna teacher mmoja alikuwa mnaa sana. Kwambia kuna aina za entrepreneurship hizi mbili. Sasa wewe cheka.
Anafanyaje? Anakushushia?
Nje ya darasa. Cha
Anakutoa. Huyo ni mmoja kati ya walimu wachawi. Unajua wachawi eh?
Sasa mazingira makali bro.
Mimi napenda sana mazingira yake huyu jamaa. Yaani unakuwa, of course unakuwa willingly kupay kwamba nalipa kwa ajili ya kushoot video yangu.
Yeah.
Yaani
Makali.
hivi huo mdomo alipaka lipstick au emo lip shine?
Amna, umeng'aa tu. Umeng'aa tu.
Umeng'aaje? Unang'aaje tu? Mbona wewe kwako hujang'aa tu, umeng'aa fili?
Sasa kwenye video, na mimi kwenye video na kwangu.
Kwani nahisi ni video. Oya, mnaona mdomo umeng'aa?
Si umeng'aa? Au hapo.
Hem, tuambie hii midomo imeng'aa? Kama haijang'aa utuambie sasa huyu jamaa ametumia ujuzi gani?
Umeng'aa.
Ni lip shine, ha? Ni lip shine.
By the way, sio mbaya. Paka lip shine.
Ni nzuri. Sio umeme.
Sio bwana.
Lakini huyu ni
Sasa mimi nimeskuli na jamaa bwana alikuwa anapaka tu. Ingawa alikuwa Mwarabu. Sema ile kama
sasa Waarabu wale wengi ni wamama.
bro. Unachanika chanika. Kama unachanika chanika. Unapaka. Sasa unachanika. Alafu kwenye video, kwenye hizi video shooting mtu anapaka hadi nani ile makeup. Ni ili yani kwa ajili ya zile reflections za kamera.
Kwa hiyo na huyu naye kapaka makeup.
Yaani tena ukipaka makeup ndio video inatoka vizuri sasa. Ukiona video inang'aa vizuri, wengi wanapaka makeup.
Nakwambia sisi hatujapaka makeup.
Ila makeup ako nayo ndani.
Jambo. Eh? Ndani ya moyo au? What? Wimbo ushamkaa moyoni, ananena kwa lugha. Kwa hiyo tulieni tu, atakapoanza kusema anachukua laba anaacha viatu. Hakuna shaka.
Hichi. Vipi? Kikali. Vipi?
Unaweza ukasema bakuli.
Kiatu kikali hichi.
Hiki ukiwekewa mboga unakula fresh. Nataka nikwambie sina experience na hicho kiatu.
Wewe, hiki kiatu uje kukuta viatu kama hivi. Tena kikali hichi sio chini ya 100,000 ukichukua dukani.
Of course, kwani uzuri wa kitu sio bei. Unaweza ukakuta tu amempiga. Kama sio chini ya 100,000 kiatu kama bakuli. Wewe. Sina muda mchafu.
Wewe, kiatu kikali hicho. Wewe hujui viatu.
Kweli. Mbona hicho nimekuambia kwani kiatu?
Unani hujui viatu vizuri.
Kwa hiyo viatu navijua, lakini yaani unatakiwa ucancel kauli yako ya kwanza kwamba viatu unavijua lakini huvijui
Haya, kauli ya kwanza cancel.
Cancel unamaanisha cancel za halmashauri au?
Nimemaliza na kumaliza.
Umemaliza na kumaliza.
Maliza na kumaliza.
Wewe.
Wewe.
Sina muda mchafu.
Wewe, kiatu kikali hicho. Wewe hujui viatu.
Kweli.
Mbona hicho nimekuambia kwa ni kiatu?
Unani hujui viatu vizuri.
Kwa hiyo viatu navijua, lakini yani unatakiwa ucancel kauli yako ya kwanza kwamba viatu unavijua lakini huvijui kutoa.
Haya, kauli ya kwanza cancel.
Cancel unamaanisha cancel za halmashauri au?
Nimemaliza na kumaliza.
Umemaliza na kumaliza.
Maliza na kumaliza.
Oya, amemaliza na kumaliza.
Na kumaliza.
Yaani ameendelea kumaliza. Kachokao kana keep imagine.
Kacho umekaona? Ani kai.
Sasa nimepata idea. Hicho sio choo. Hiyo ni parking ya hii gari. Ikitoka hiyo gari hapo, wanaipeleka kule ili isipigwe na jua. Yaani hapo anaisimamia tu ili ipate amani hiyo gari, si ndivyo? Si unajua wimbo wenyewe ni mambo ya kupata amani. Gari haitaki kusikitika. Kwa hiyo wakimaliza hii sini wanaenda kuipaki mule kwenye hicho tulichodhani mwanzo kuwa ni choo. Sio choo hicho. Hiyo ni parking. Na ndio maana ina madirisha haya.
Manne. Kumbe ndo maana ndo wanaingizia kwenye huu mlango
Wakati mwingine wanaingizia madirishani.
au hapo kwenye haya madirisha. Kwa maana
Kwa sababu hizi gari sasa hivi ni gari ambazo flexible, hata kwenye zile nyufa za juu za juu za nyumba kule ambapo kunakuwa kujazibwa vizuri, unaweza ukaingizia gari. Umeona? Yaani unajua teknolojia imekuwa sana. Hautaki kuteseka. Ndo huyu jamaa anachomaanisha hapo.
Unaongea ujinga mpaka nawaza hivi. Unatoa wapi ujasiri wa kuongea ujinga kiasi hicho?
Yaani unajua
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
no.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
Kwani tunaanza kutishiana? Siku ni nyingi chache.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Sana sana mwanadamu kama huyu.
Huwa lazima awe mfupi au mrefu.
Lakini ufupi au urefu.
Hawezi akapata vyote kwa pamoja.
Lakini ufupi au urefu. Sio nani. Sio issue kubwa.
Na bora uwe mfupi.
Ah, wewe.
Urefu huwezi ukafaidi.
Kwa nini?
Yaani urefu ni matatizo.
Kwa nini?
Ina maana uamini mpaka nikupe sababu. Wewe piga hesabu nyumba kama hiyo, ya hiyo parking hiyo.
Unajua na ambavyo una ndevu. Na ambavyo una ndevu.
Ni
Ningekuwa sikujui. Ningekuta hapa nikwambia na shati lako jeupe.
Ungenikuta kwenye?
Ningekukuta hapa. Nikwambia nyie wanafunzi mmesharudi shuleni tayari.
Ina maana kaka zako tukipata fursa ya kunyoa ndevu tu wewe unapata chance ya madogo.
Sema kwa sababu shati la mikono mirefu ningejua uko sekondari. Advance.
Ila nimeacha kuvaa tai. Maana kule lazima uvae tai.
Sekondari. Ah, si mwanafunzi lakini bisho. Kwa tai uvai.
Mbona hata siendani na mabisho.
Uwe ndani. Mabisho wanakuwaje?
Kwanza lazima ufuge zile ndevu za kutokea.
Huna sasa ndevu unafugaje? Yaani wewe uso wako ukiwa unanawa ni kama unaosha embe.
Wana huyu mwana hapa kachomoa betri. Wote hapa tunakimbia. Punde si punde watu 100 watajaa kwenye video hii. Kwa sababu betri limeshachomolewa.
Noma sana, tumalizie mzee.
Lakini subiri kwanza. Ndevu.
Naona nikagua.
Ndevu. Ndevu.
Nimenyoa na nimebakisha kadhaa. Sio hapo.
Hivyo vibulunguti viwili vitatu. Yaani ni kama vimikutano vya wadudu fulani.
Niache na mindevu yangu. Mindevu.
Oh, kwenye video mbili tatu nitamlipa ndevu zake, yaani
Ah, wewe.
Osama bin Laden.
Eshi.
Huyu jamaa naye ana ndevu, kwa hiyo naye anaosha embe huo.
Anazo. Sizo.
Ziko wapi? Sasa kama hizo na mimi si hizi.
Uone. Wewe.
Oya, hamzioni ndevu zangu? Tuambie kwenye comment. Mimi naziona hapa.
Ndevu hapo utafikiri umeweka kayai hapa. Kayai kamka.
Bro, ukitoka hapo ukaushe embe.
Kwa sababu natakiwa nikatekate kwa ajili ya juisi, si ndivyo? Juisi ya jioni. Ni embe kweli jamani, msimuelewe vibaya, msimuelewe tofauti.
Amenifanyia furaha.
Yo. Si alisema amani tena furaha.
Kaamia furaha.
Mbona hana misimamo? Angechagua kitu kimoja au?
Ifike hatua watu mwe. Ifike hatua watu mwe na misimamo.
Chagua kitu kimoja udumu nacho.
Chagua moja, kama ni amani amani, kama ni furaha furaha.
Na ndio maana unakuta mabinti warembo wanaishi maisha ya magumu kwa sababu wanaume hawana misimamo, mara amani mara furaha. Chagua kimoja udumu nacho. Angesema amenifanyia.
Amani na furaha. Amenifanyia amani na furaha.
Chagua kimoja udumu nacho ndugu yangu.
Mbona ingekuwa simple na ingeenda. Hebu nipe beat hapo. Amenifanyia amani na furaha.
Mbona uendi kwenye biti ndugu yangu?
Aya, poa. Unataka niimbe au niende kwenye beat? Aya, piga beat.
Uimbe afu uende kwenye biti.
Piga beat. Amenifanyia amani na furaha. Amenifanyia amani na furaha. Kaondoa huzuni yangu.
Ah, mwanangu kwa sauti hiyo kweli kaondoa. Hajabakiza hata kimoja. I say.
Utakuta mtu anaimba vibaya mpaka unakasirika. Yaani unapata njaa, unaanza kusweat.
Ehe, maana unalala, unaamka yuko bado na wimbo.
Anatoa ujasiri. Anatoa ujasiri wa kuimba vibaya hivi.
Alafu bado yuko mbele yetu. Hivi ni dharau gani? Yaani anajijua kabisa anaimba boko. Na sio Boko Haram. Yaani boko boko lile, wali boko boko.
Boko boko.
Anaimba wali, anaimba wimbo boko boko. Yaani bwana najua unanielewa. Anaimba boko. Si ndivyo?
Mimi nashauri tutulie kwa dakika moja kwa ajili ya watu ambao hawajui kuimba.
Tunatulia ili wafanyeje?
Ili kuwaenzi.
Haki kwaki.
Tuwaenzi.
Imeisha bwana. Tunawapatia nyingi sana. Yaani hawajui alafu tunawaenzi alafu dakika zote hivi. Imetosha jamani, tujitahidi kuimba. Si mnatuona hapa. Tunajua kuimba.
Kwa mbali.
Ah, na mimi lakini nimejienzi hapo kwenye huo utulivu jamani. Ila sina kielele cha kwenda kuimba mbele za watu kuwachosha. Huyu ni mteja wetu.
Bro, hebu ngoja kwanza.
Umempelekea uji huyu?
Sikia hapo. Unajua
Ah! Hoki koki.
yaani ukisikiliza hii hapa kwa dakika 5, ako ka kipande. Ukitoka hapo unaumwa kichwa.
Kwa kweli anatusikitisha, na haya yote yanapelekewa na uwezo na nguvu na mamlaka na ya uji tunaopika wenye sukari, chumvi na pilipili kwa umbali, bila kusahau malimao mawili matatu, huku tukitabasamu.
Pilipili kwa mbali. Yeah, tunakupa na offer. Tunakupa na